Ile kitu imenishangaza ni ya kwamba hii biashara imekuwa too much. Hata tunaona wasichana wengine wadogo akikataa shule anaingia kwa hiyo biashara. Ukija hapa jioni, sijui kama ni under 14, under 15 wamejaa hapa. Na ni mzuri sana serikali ichukue hatua ya kumaliza hiyo mambo kabla hata wale wako nyumbani wadogo wasikuwe ati wanapotea shule, akipotea sekondari anakuja hapa, akipotea primary anakuja hapa, na wakipotea majumbani kazi wanakuja hiyo ya ukahaba.
Ingine mtu anakasirika tena sana. Imagine mtu anakuja anasimama tu hapa kwa business yako. Unapata hadi customer akitaka kuingia huku ndani, at least akununulia kitu akupromote, hawezi ingia huku ndani ndo abuy nini? Abuy hiyo kitu. So mimi kama mmoja wa wafanyi biashara hapa Thika, mi hiyo kitu nasikia imenibo, imenikasirisha tena sana.
Nasikia mtoto anauliza mama yake, hawa ni nini wanaitania, wanaitia baba. Hiyo ni aibu. Unasikia mwingine anaambia bwana, wewe kuja jana ulikuwa na mimi, leo uko na huyo, na sasa huyu ni bibi yake. Unafikiri hiyo nyumba itakaa vizuri jioni? Huyu mama hatajua ati huyu ni kuwekelewa amewekelewa, na huyu anataka achane na huyo ndio akuja kwake.